Usikii mazee, uko pande ya Uganda kuna ngori, na mahali ngori iko mazee ni ati kuna bodaboda rider mwenye wife wake ako na mimba. Sasa huyu wife alilose mtoto sababu ya motorcade ya Museveni. Okay, ile story iko hapa hivi mazee ni ati huyu bodaboda rider mazee, yeye alikuwa tu mashughuli zake akomboka kidogo kidogo, kring kring, huyo ni mpoa wake. Eh, mazee baby, usikii mimi niko mbaya, nimeanguka kwa bafu, fanya aje kama nicheki. Sasa ni huyu jamaa wa nduthi mazee avuke juu ya pikipiki, alafu sasa ni ku accelerate tuende nalo, tuende nalo. Ai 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 ai. Ya, wakati anafika Kampala katikati, anapata ati makarau wa Museveni wale wa motorcade yake wanajitanga Special Forces Command wako town na wamekuja mazee kukatiza traffic, ndio masaa ingine Museveni apite. Sasa huyu jamaa mazee anasikia amewashwa juu, ukumbuke ako na emergency, wife wake ameanguka kwa bafu na wife wake ako na nini? Ako na mimba. Unanipata? Huyu jamaa akasema, huyu wa boda sasa, now that hapa hivi kumefungwa, siwezi pita na pikipiki, hii pikipiki yangu si niichukue niende niweke kwa police station, alafu nirudi hapa hivi by foot, nivuke niende ile pande ingine nione kama nitapata nduthi ingine, mimi yangu ndaikujia siku ingine kama itawezekana. Sasa time yenye karao alimwambia asijaribu kwenda mahali, lakini yeye na yeye akaanza kukaa ni kama anataka kwenda kupakia nduthi place ingine ndiye apite. Wajua saa karao aelewi huyu jamaa ako na emergency, anadhani ni kuwa defiant, anakuwa defiant. Mazee huyu karao alimchukua wakamsalimia kidogo, pa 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 pa. Unajua mazee hapo ni kama mabare hata uoni mbele. Bazenga akarushwa kwa boot. Usikii saa mazee, after siku 2 ndio huyu bazenga anaachiliwa mazee, huyu wa nduthi amepigwa ingine ngori na ndio ujue ni noma, kwani hiyo bazenga ako na kucha za miguu, toenails haziyuko. Sasa penye noma inakujia kabisa ni brother ya huyu mwenye alipigwa, huyu mwenye alipelekwa siku 2 kufichwa. By the time, okay, tulia tulia, huyu mwenye amekuja bila toenails, by the time anakuja mtaani anapata that ile emergency ilikuwa ni ngori, wife ako, lakini mjunior aligenya. Unacheki vile story ni sad mazi. Sasa brother ya huyu mwenye alikuwa ameshikwa ako na X account, akaingia pale kwa X account yake akaandika hiyo story yote yenye nimekuambia. State House ya pande ya Uganda wakacheki hiyo story, but sijui ni intimidation ama ni namna gani. Saizi vile tunabonga, ule brother mwenye alikuwa ameandika hiyo story kwa X alishaitoa, lakini sasa State House ya Uganda mazee iliandika presser ama ndio iliandika statement ikasema ni aje, tunasikia story ni mbaya sana mazee, ili happen na sisi jo tutakwanga tuna investigate and we are calling on anyone kutoka huko hivyo pande za Uganda mwenye anaweza kuwa na information ama intel yenye inaweza ikasaidia kuinvestigate hiyo kesi mazee, ajitokeze ijulikane mazee ni namna gani. Na hapo hivyo sasa ndio mazee penye the question inakujia kwa kama mtu ako na haraka si apande ndege. Afadhali tukwange tuna complainingi vitu zingine kama tunasema kuna opulence, lakini mazee watu hawadedi. So umecheki tu juzi hapa hivi amri jeshi akiingia pande za Kibra, kuna ule Edgar, ule bazenga wa Mayolo mwenye yeye na yeye alibondwa kwa motorcade ya amri jeshi. Amri jeshi alisimama. Wewe ulisikia wapi? Wanga ni mbaya. So mazee, hebu kama kuna anyone mwenye anaweza fikiwa na hii video akikuwa kwa hizo security za amri jeshi, hebu mtuelezee tu polepole, haraka inakuanga ya kwenda wapi? Kama mko na haraka, si mtoke mapema, ama kama ni haraka mingi mko nayo, si mtumie mandege tu complain kuhusu opulence. Hey, wanga ni mbaya jo.